Karibu sana kwenye kampuni yetu, karibu sana. Na imani wewe utakuwa na matokeo chanya katika hii kampuni. Tunahitaji watu wenye nguvu na hari kama ya kwako ili kuweza kufika mbali. Na Emily, wewe umejidhihirisha hilo, na ndio maana mpaka leo hii bosi ameweza kukupigania na kuweza kufika katika kampuni yetu. Kwa kweli nisamehe sana kwa kile kilichotokea. Nilidhani kusikia sauti ya bosi wangu ama kusikiliza sauti ya bosi wangu ilikuwa ni muhimu kwangu. Sikujua kama nilikuwa natenda makosa. Mimi ni mtu mwema tu. Ukiwa na changamoto sehemu yoyote, usisite kunitafuta. Naitwa Jeff ama Jafari.
Asante Jafari, nakuelewa. Hata hivyo maamuzi ulikuwa ufanyi wewe. Maamuzi alikuwa anafanya bosi wako. Ni kinyume sana na ni vigumu sana kwenda kinyume na bosi wako. Kwa hiyo usijali. Najua utanisaidia mengi hasa katika hii kampuni kwa sababu wewe tayari unaijua hii kampuni vizuri zaidi kuniliko mimi. Kwa hiyo nikushukuru sana. Tutakuwa pamoja na nakuomba uweze kunipatia usaidizi wako wa karibu. Asante.
Karibu sana Emil. Tunafurahi kuwa na wewe. Na by the moment, kama ulivyomsikia bosi kwamba mimi ndio nitakuwa na manage hichi kitengo, na uhakika tutafanya kazi wote kwa bidii. We are very sorry kwa kilichotokea, hatukukipanga wala hatukukidhamiria, na sikujua kama haya yote yanayotokea wewe sio mhusika mkuu. Nisamehe sana. Na nimependa design zako ni nzuri. I hope zitaleta matokeo chanya katika hii kampuni.
Asante sana bosi. Nimekuelewa. Tutafanya kazi vizuri tu kwa juhudi. Yaani ninakuchukia. Nasikia kichefuchefu kabisa. Yaani kupaliwa. Wewe ndio umekuja kunishusha micheo. Yaani wewe msichana sijui una matatizo gani? Kwenye anga zangu zote huwa unaingia. Ni kama kirusi. Ni kama mtu ambaye, yaani sijui nisemeje katika maisha yangu. Ni mkosi, ni laana. Usije ukafikiri hata siku moja tutawahi kuwa marafiki. Sio mimi, hata dakika moja. Levo yako na ya kwangu haifanani. Hata kama nimeshushwa cheo, kumbuka mimi ni wa kwanza kuweza kufika katika hii kampuni. Naomi, sikuogopi hata kidogo. Nimekuja kufanya kazi kwa amani. Niache nifanye kazi kwa amani. Kushushwa kwako cheo ni upuuzi wako. Sikukutuma kwamba ukafanye vitu ambavyo haukutumwa. Na kama unafikiri kwamba mimi nimekuja eti ili nikushushe cheo, unakosea. Rekebika pale ulipokosea ili uweze kwenda mbele zaidi. Lakini huu ujuaji wako hautokufikisha sehemu yoyote. Tunahitajika tufanye kazi kwa pamoja kama timu ili kuweza kuifikisha kampuni mbali. Yaani sishangazwi na majibu yako. Najua wewe ni mtu wa namna gani. Yaani kisura chako kinavyoonekana kama ni mpole, watu hawakujui tu. Wewe ni mbaya, ni kichefuchefu, ni mwenda wazimu, tena mshenzi kabisa. Nakwambia nitakujengea mazingira magumu ya kazi na utafeli kila wakati. Niangalie. Watch me. Ninakuja. Hutoniona kama nakuja, lakini nitakuwa nimefika.
Yes, thanks God. Sasa Emily amepata kazi. Nitaijua labda tabia yake ya kweli. Niliambiwa ni malaya. Anapenda kupati, anapenda pesa. Lakini huyu Emily niliyokuwa naye ni wa tofauti kidogo. Inabidi nimchezeshe mpaka kweli niweze kuijua tabia yake ya kweli. La sivyo kutakuwa kuna kitu hakiko sawa. Kuna mchezo ambao nitakuwa nachezewa, na mimi sitokuwa tayari kuweza kuchezewa huo mchezo, kwa sababu Ethan naweza nikafanya kitu chochote na hakuna mtu anaweza kunizuia.
Mama, kwani ulikuwa haupo mama yangu? Eh? Na wewe ulitoka pia?
Hebu funga mdomo wako wewe. Nilitoka nikaenda wapi? Wewe ulivyoniacha pale na kunitelekeza. Mbona umekuja kwanza mwenyewe? Huyu Justin yuko wapi? Yaani hata asikii kwamba mkwe wake amekuja akaja kumsalimia. Ni adabu gani hiyo? Amba yeye ana kazi kuliko watu wengine wote. Mbona umekuja mwenyewe? Unanitolea macho nini?
Ah, mama, mami, ni nini tena kwani kuna shida gani jamani mama? Si nimekuacha jamani nikakuaga nikakwambia naenda mahali mara moja. Huyo Justin mwenyewe bado sijaonana naye. Bado sijafika nyumbani.
Mahali mara moja ama umeenda kuruka na njia. Nani asiyekujua wewe? We mtoto, kama umempata Justin, baki na Justin. Wacha kumchezea kijana wa watu. Kijana wa watu ndio anaonekana ni mjinga, lakini ni bora ubaki na huyu mjinga ambaye atakutunza kuliko hao unaoruka. Haya, niambie, umekuja na shilingi ngapi? Maanake zile mbio zote huwezi kuniambia huna chochote.
Mami, huko leo ni pakavu. Mama, unafikiri basi mimi napenda? Ni watu wangu wa karibu. Unajua nimeenda kuwaona. Walikuwa wananitafuta kwa kweli. Nikasema nikikaa hapa nyumbani bila kwenda kuwaona, basi yani wanaweza hata wakaja kule nyumbani kwangu. Na kama unavyojua watu wangu, siwezi kuwaruhusu kuja nyumbani kwangu kwa sababu wanamnyemelea Justin. Justin ni kama goldi inayonyemelewa na kila mtu. Marafiki zangu unawajua, ni macho juu juu, macho juu juu kama ngedere. Wakati wote wanaangalia ni indi lipi ambalo wakalimendee.
Macho juu juu, unatoka nao wa kazi gani? Kama marafiki unawaona hawakufai, wewe ni wa kazi gani? Sijui nitakwambia nini Grace uweze kunielewa. Hebu mwangalie mwenzako, tunamtengenezea matatizo, lakini yeye maisha yake hata hayawi ya matatizo. Yule mtoto yani ana uvumilivu, licha ya kwamba simpendi, lakini anajua kuvumilia matatizo. Tumempa yule kibwatango ambaye hana chochote, lakini bado amevumilia.
Kwa hiyo mama, unataka kusema sasa hivi Emily ni mzuri kuniliko mimi Grace? Yaani hadi mama sasa hivi unataka kumkana mtoto wako? Mama, hebu acha vituko jamani. Mami, mimi ni mtoto wako, ni Grace, ni Grace wako, kipenzi chako. Huyo Emily hatapata shida, na huko alipo unaweza ukakuta hata analalia mahindi ya kukaanga. Ni nani anayejua? Maisha yao ni ya shida. Na bado mami, pesa zitakuja, zitamiminika. Ngoja niende kwa yule zumbukuku. Mbona pesa utachezea nyingi tu.
Haya, uwai nyumbani kwako, nenda huko na ukumbuke lile swala nililokuambia. Mfunge ndoa mapema, niache mimi niweze kukaa hapa na kupanga mipango mizuri, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo nitakayebeba misalaba yote. Kumbuka mwanangu, olewa na huyo Justin kabla jua halijazama, mama yako nakwambia. Na kama atakushinda niletee mimi hapa nije nimfunze adabu. Na huyu Emily nadhani anataka kunipanda kichwani.
Kukupanda kichwani? Kwani Emily amefanyaje tena mama?
Huyu hata asikusumbue, nitadili naye. Anakuja kunitukana ndani ya nyumba yangu.
Sasa mtoto, unachosubiria mimi nisikuoe ni kitu gani? Unajua mara ya kwanza nilipokuona, yani nilipata kimulemule. Nikasema ni lini tena tutaonana Dija mtoto mzuri. Kubali mimi nikuoe nikuweke ndani, niachane na haya mambo mengi. Sikuficha, unaponiona mimi nahangaika, wakati mwingine unaanza kuhisi kwamba niko na mwanamke mwingine. Ni kwa sababu hauko karibu na mimi, baridi linalonipiga usiku. Yaani baridi linalonipiga, na unajua mimi umri wangu umekwenda sasa hivi. Sio mtu wa kupigwa na baridi. Eh? Kubali nikuoe nikuweke ndani.
Tatizo lako Maki, hujaeleweka. Mzee wa totos. Mzee wa totos, unaweza ukaniweka ndani lakini nikajutia na kulia. Jiamulie kwanza kama kweli uko tayari kabisa kuachana na hayo mambo mengi. Najua kabisa hapa yawezekana hata Grace ameshapita, kwa sababu namjua Grace. Mahali nilipokanyaga na yeye huwa anakanyaga. Sikiliza nikwambie mpenzi, kama unataka mimi uniweke ndani, wacha hayo makorokoro yako yote, wachana na hayo yote. Mimi niko tayari, mbona nitakaa huko ndani tena nikae kama utumbo uliyetulizwa sehemu. Unanijua vizuri ninapoamua mambo yangu.
Alafu Adija, mimi ninapoongea na wewe usianze kunitajia habari za Grace bwana. Grace ni nani? Ni yule msichana yule ambaye amepauka. Yaani anajidai anatoka familia bora, lakini yule mwanamke wala hata sio. Ngoja nikwambie ukweli, yule mwanamke mimi ananitongozaga, yani analia kila wakati, bosi Maki, bosi Maki. Lakini mimi hata siku moja siwezi kumpa nafasi, kwa sababu najua ni thamani gani ambayo uko nayo kwangu Adija. Unatakiwa uelewe hilo. Yaani mimi nimekupenda kwa moyo wa dhati kabisa, na mpaka nakwambia na kuweka ndani. Nimesha kuona wewe Adija unaweza ukakaa ndani. Achana na kale kambarara kakike, yaani kanaruka huku kanaruka, hata wazazi wake wanaweza wakawa ni kama kale katoto.
Ni lazima niseme ukweli, ni lazima niseme ukweli. Haya mambo yanatokea, na kwa kweli Maki, kama unavyojua mimi nilikuwa nimekupenda kwa dhati, lakini nilipokukuta na message za Grace Nilikuwa very disappointed na wewe. Nilikuwa najua kwamba watu wazima huwaga wahangaiki, lakini sasa Grace tena, eh? Yaani ulianza kunitia mashaka. Nisamee kama nakosea mpenzi, lakini penzi langu mimi linalofukutia ndilo ambalo linanifanya mimi niweze kuongea. Ina maana kama ningekuwa sikupendi, kwa nini ningeongee? Ningeendelea tu hivyo hivyo.
Usijali, nitakapiga marufuku hata kunitongoza tena, hata kuniangalia tena kwa jicho la mahaba. Sitaki, na tutaanza kujenga hapo. Unajua wewe ni msichana mrembo, yaani ni mrembo, nikiongea ni mrembo, unajua Bosi Maki huwa hatani.
Unaenda wapi? Huu sio muda wa kuona wagonjwa. Unaelekea wapi tafadhali?
Samahani, nilikosea. Nilikuwa naelekea kwenda kumwona, nina ndugu yangu amelazwa hapa, ana matatizo ya figo. Nilikuwa naweza kuangalia ni namna gani naweza kumsaidia, ndio maana niko hapa.
Ana matatizo ya figo? Anaitwa nani huyo ndugu yako? Na wewe ni nani yake? Umetoka wapi?
Jamani, niseme nini? Ni ndugu yangu. Mimi ni kama ndugu wa mbali kabisa, lakini nimeguswa. Miriam ni mama ambaye ana upendo, ana upendo sana, na kiukweli nimeacha kazi zangu zote na kuja hapa hospitali kuweza kuja kuangaliwa kama figo yangu inaweza, nikaweza nikamchangia japo basi hata nikaweza kuokoa maisha yake. Yule mama stahili kufa jamani, nasikia hawezi hata kupumua, ni shida. Nesi, nisaidie.
Unaitwa nani? Lakini kama nakumbuka vizuri, Miriam hakuwahi kusema kama ana ndugu, lakini ana msichana ambaye huwa anamsaidia, na huyo msichana alikuja jana kumuona. Familia ambayo alikuwa anakaa nayo haijawahi kufika hapa. Wewe ni mmoja kati ya familia hiyo?
Kwa kweli mimi ni mjomba tu katika ile familia, na ndiyo maana nimekuja kumsaidia Miriam. Alishanipokea kipindi. Hebu fikiria wewe, mtu umekuja hata hakujui, aliingia jikoni kuparangana na sufuria na aliweza kunipikia. Jamani, mimi naitwa Hamadi, ni mjomba wa ile familia. Kikweli sitaki huyo mama afe, niko hapa ili kuokoa maisha yake. Huu muda tunaopoteza hapa ungekuta nimeshaokoa maisha yake, au basi niruhusu hata nimuone.
Anyway, huu sio muda wa kuona wagonjwa, kwa hiyo kwa sasa hutoweza kumuona. Na by the way, kuna vitu ambavyo vinavyoendelea. Kwa hiyo nitakuomba twende ukaongee na daktari mkubwa ili aweze kukupatia maelekezo ni nini cha kufanya. Kama unataka kuokoa maisha ya yule mama, kiukweli utakuwa umefanya jambo jema, kwa sababu huyo binti wa watu anateseka sana kuweza kutafuta pesa, na kila wakati figo inapopatikana kuna mtu anainunua kwa haraka na kuiuza kwa gharama ya juu zaidi. Kwa hiyo unakuta ile pesa ambayo labda anayotafuta inazidi tu kupanda.
Oh jamani, ni nani huyo jamani anayenunua? Ajui kwamba sisi tunahitaji kumwona Miriam akiwa amepona. Nitakuomba unionyeshe chooni niweze kwenda msalani kwanza, halafu nipo niweze kuzungumza na daktari nipate nguvu. Ndugu yangu yule Miriam, mama mpole. Ah jamani,
Ukitoka hapo nje tu, mkono wako kushoto utaiona korido, teremka nayo utaona msalani. Ukishamaliza, mkono wa kulia utaona sehemu imeandikwa kwa daktari mkuu. Utaingia hapo na utapata maelezo zaidi kuhusiana na mgonjwa wako.
asante sana kwa ukarimu wako. Wewe ni nesi mzuri sana,